Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji katika silsila ya vipindi maalum ambapo tutakuwa tunaendelea kuelimishana, kusemenishana kuhusiana na ibada ya haji na ibada ya umra. Ni ibada adhim kwa sababu ni moja katika nguzo za Uislamu, ni ibada nzito ambayo imefaradhishwa mara moja tu katika maisha na umri wote wa Muislamu. Ni ibada ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anaifundisha qaulan wa amala, kwa kauli na kwa vitendo. Yeye mwenyewe kahiji na akawaambia Waislamu, khudhu anni manasikakum, jifunzeni kutoka kwangu namna ya kutekeleza ibada yenu ya hija. Ni vyema kwa utaratibu wa Uislamu kile ambacho unataka kukifanya ukifanye ukiwa unakijua, ukifanye ukiwa una maarifa nacho. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislam. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, maana ya hadithi hii ni kwamba lile ambalo linakuwajibikia wewe kulifanya ni lazima kabla ya kulifanya ujue namna ya kulifanya. Mfano, ni wajibu kila Muislamu kuswali. Kwa hiyo kabla hajaswali ajifunze namna ya kuswali. Labda kwa yule ambaye ni wajibu kwake kufunga, kabla ya kufunga ajifunze namna ya kufunga, azijue hukumu zinazohusiana na funga. Kadhalika kwa yule ambaye atakuwa amekamilisha masharti ya kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra, ni lazima ajue namna gani atatekeleza ibada hiyo, iwe hija au iwe ni umra. Kupitia taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited tutakuletea mwendelezo wa vipindi hivi ambavyo lengo lake ni kukuelimisha wewe Muislam unayekusudia kufanya ibada ya hija au ibada ya umra. Kuna utaratibu kwa wale wanaokuwa tayari kwa ajili ya umra au kwa ajili ya haji hupewa semina. Lakini jinsi dunia inavyokwenda kwa kasi na tumetawanyika, huyu yuko mkoa huu, huyu yuko mkoa ule, inawezekana tusipate muda wa kutosha kupeana haya mafunzo tukiwa tuko pamoja, japo hilo bado linaendelea kufanyika, lakini ni vyema tukaandaa vipindi kama hivi ili mtu aweze kujifunza polepole kabla ya muda kufika. Kwa hiyo tutakuwa na silsila, tutakuwa na mtiririko wa vipindi ambavyo tunakwenda kuelimishana na kukumbushana ibada ya haji, ibada ya umra. Lengo ni Muislamu aifanye ibada hiyo katika namna iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kila ibada ambayo Muislamu anaifanya kuna mambo mawili makuu ya kuzingatia ili iwe ni ibada ya sawa. Jambo la kwanza, al-ikhlas, aifanye ile ibada kwa ajili ya Allah, na hii ni mapambano yako wewe na nafsi yako na moyo wako. Lakini sharti la pili, almutabaa, ni kufanya kama vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili huwezi kulijua kama hujajifunza ibada hiyo ambayo unataka kuifanya, Mtume alayhi salatu wasalam aliifanya kwa namna gani. Kwa hiyo tunatoa miongozo hii kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili wewe uliyebahatika na uliyejaliwa na uliyepewa uwezo wa kutekeleza ibada ya haji au ibada ya umra ujue namna gani Mtume alayhi salatu wassalam aliifanya ibada hii, kiasi ya kwamba na wewe ukiingia katika kuifanya hiyo ibada uweze sasa kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam. Ya kuzungumzwa ni mengi katika muktadha huu, na kila nukta tutaizungumza kwa mukhtasar insha Allahu taala. Tutaanza na adabu za safari, maana miongoni mwa safari ni pamoja na safari ya hija na safari ya umra. Na sisi ambao tuko Tanzania au katika miji hii ya East Africa tuna kipande kidogo kutoka katika miji yetu mpaka kufika miji mitukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo. Kuna mengi katika mambo ya adabu yanayohusiana na ziara ya haji au ziara ya umra. Tutaanzia hapo. Lakini kadhalika tutakuja kuona ibada yenyewe inafanywaje, ibada ya umra ikoje, ibada ya haji ikoje, hatua kwa hatua.
Ni mambo gani ambayo ni miko kwa yule aliyeingia kwenye ibada ya haji au ibada ya umra, kwa maana mambo anayotakiwa kuiepuka na kuto kuyakurubia. Lakini kadhalika ikitokea kibinadamu amelifanya moja katika yale ambayo amekatazwa kufanya, nini kitakuwa ni wajib juu yake. Kadhalika tutakwenda kuona adabu za kwenda kutembelea mji wa Mtume alayhi salatu wassalam almaruf Madina, na yale yanayohusiana katika miji hiyo. Na mwisho tutakwenda kuhitimisha adabu za kurudi kutoka kwenye safari, ikiwa ni pamoja na safari ya haji na safari ya umra. Haya ni tutakayokwenda kuyaangazia kwa mukhtasar, lakini lengo, wewe ambaye unakwenda kuhiji kupitia taasisi ya Ibn Batuta, tunakuandalia vipindi hivi ili kwako iwe ni msaada wa kukupa dira na muongozo katika kuitekeleza ibada yako kwa namna bora insha Allahu taala. Fanabda'u musta'inina billah. Baada ya kutoa picha hii, tunaanza kwa kumtaka Allah azza wa jalla msaada kwa kuanza na nukta ya adabu as-safar wal umrati wal hajj. Tunaanza na kuzungumzia adabu za safari, ikiwa ni pamoja na safari ya umra, ikiwa ni pamoja na safari ya hajj. Kuna mengi ya kukumbushana katika adabu, lakini tugusie gusie yale ambayo ni muhimu katika muktadha huu. Jambo la kwanza la kuzingatia, ewe Muislamu unayekusudia kufanya ibada ya hajj au ibada ya umra, an taqsida bihajjika wa umratika wajha Allah ta'ala, uifanye ibada yako ya hija au ibada yako ya umra lengo likiwa ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Ufanye kwa ajili ya Allah, ufanye ukiwa na ikhlas. Iangalie ibada hii jinsi ilivyokuwa na gharama. Ni mashilingi ya Kitanzania takriban dola 6500. Ukileta kwenye pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi sana. Sasa hii pesa unayoitoa inawezekana umepambana, umejinyima, umedunduriza polepole, alafu mwisho wa siku unakwenda kutekeleza ibada hii, lengo lako si Allah. Angalia kiasi gani utakuwa umepata hasara. Yani uende kwenye ibada ya haji au ibada ya umra, unachotafuta ni kuitwa tu alhaji fulani, uongeze tu jina alhaji bas, yani gharama zote unatafuta jina alhaji. Hakika utakuwa umekula hasara fi dunya wal akhirah. Na maelekezo ya Allah azza wa jalla kwenye ibada zote anatuelekeza tufanye ibada kwa ajili ya kutaka radhi zake. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Watu hawajaamrishwa isipokuwa muabudu Allah azza wa jalla, wamtakasie yeye dini, yani wafanye zile ibada, yale mambo ya dini kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Angalia angalizo la Allah, wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ibada unayoifanya kwa ajili ya Mola wako iwe ni kwa ajili ya Allah tu, usimshirikishe yoyote kwamba nafanya fulani anione, nafanya nipate kuheshimika, nafanya nionekane na mimi nimo. Hapana. Imekuja katika alhadith alqudsi kwamba Allah azza wa jalla anasema, ana aghna shuraka'i 'ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri, sihitaji ushirika, sababu ushirika ni ishara ya udhaifu. Kama kuna jambo unataka ulifanye, unahitajia mtu ushirikiane naye, bimaana huyu mtu kuna sehemu ya nguvu atakuongezea, iwe ni nguvu ya mtaji, iwe ni nguvu ya mawazo, iwe ni nguvu ya fikra, iwe itakavyokuwa. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ni mkwasi, ni tajiri, hahitaji mshirika kwenye lolote. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, yoyote atakayefanya lolote ambalo hufanywa kwa ajili ya Allah akamtafuta mwingine akamshirikisha kwenye hilo, Allah anasema nitamwacha na yule aliyemshirikisha nami. Yani kama ni malipo akachukue kwa huyo aliyemfanya kuwa ni mshirika. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia, ewe unayesafiri kwa ajili ya hija au umra, akhlis niyatak, itakase nia yako na liwe lengo lako ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Jambo la pili, atafaquhu fi ahkami al-umrati wal hajj, jifunze yale yanayohusiana na umra na jifunze yale yanayohusiana na hajj wakati unaelekea kufanya ibada hizo. Umeshajipanga kwamba unakwenda kufanya umra, Umeshajipanga unakwenda kufanya ibada ya haji, basi jifunze kwamba hija yako inaanzia wapi, inakwendaje, inaishia wapi. Umra unayokwenda kuifanya inaanzia wapi, inakwendaje, inaishia wapi. Na ndio maana katika kusaidiana kwenye hili tukaja na utaratibu huu wa kurekodi vipindi vya muda mfupi ili Muislamu asikilize, ajifunze na asichoke katika kujifunza ndani ya huu muda mfupi ambao tunaendelea kukumbushana. Kwa hiyo nukta ya pili ya kuzingatia, ujifunze yale yanayohusiana na ibada ya haji, ujifunze yale yanayohusiana na ibada ya umra. Kuna watu wanaishi kwa uzoefu. Mimi nimefanya umra mara 10, mimi nimekwenda hija mara 5. Kwa hiyo ile kwenda mara kadhaa anaona kwamba ameshajua, lakini unaweza ukashangaa huyu anayekwambia amefanya hija mara 10, mara 20, ukiangalia hija yake anavyofanya hakuna kitu. Kwa hiyo haya sio mambo kwamba mimi mzoefu, hapana. Sawa, uwe mzoefu, lakini je, unaitekeleza ile ibada jinsi tulivyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam? Idha kana aljawabu naam, kama kweli unafuata maelekezo sahihi vizuri. Lakini kama ni mzoefu lakini unakwenda ndivyo sivyo, unabananga, uzoefu wako hautasaidia chochote. Jambo jingine katika mambo ya kuzingatia miongoni mwa adabu ya safari ya hija na umra, at-tauba min jami'i dhunubi wal maasi, kutubia kutokana na aina yote au aina zote za madhambi uliofanya na aina ya maasi uliofanya. Safari ya hija ni safari ya kwenda kujitakasa. Kwa hiyo wakati unaelekea safari hiyo, hebu jaribu kujitakasa na haya ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kuna mtu umemdhulumu, mrudishie haki yake. Kuna mtu umemkosea, muombe radhi. Kuna mtu umechukua mali yake bighairi haki, rudisha mali yake, kiasi ya kwamba ukifika katika ile miji wakati unatekeleza ibada yako inakuwa ni sahali wewe kusamehewa na Allah Azza wa Jalla kwa yale ambayo unayafanya. Lakini pia kwa upande wa pili, unakwenda kuhiji, juu ya mgongo wako kuna haki za wengine. Huenda siku ya Kiyama katika zile kheri zitakazochukuliwa kwako ni pamoja na hii ibada ya haji uliyofanya. Kuna mtu anaitwa muflis, mtu aliyefilisika, na huyu ndiye mtu aliyefilisika hasa kwa maana ya kufilisika. Duniani hapa tunajua maana ya kufilisika, lakini ukifilisika duniani inawezekana ukajipanga polepole ukarudi katika hali yako uliyokuwa au ya nafuu kidogo, hata kama ni chini ya ile uliyokuwa. Lakini ogopa kufilisika siku ya Kiyama. Na katika wale watakaofilisika ni mtu atakayekuja na kheri zake nyingi, lakini anemkosea huyu, anempiga huyu, anemdhulumu huyu. Kwa hiyo anachukuliwa katika zile kheri zake, wanafidiwa hawa ambao amewakosea. Mwisho wa siku kinachotokea nini? Anakuwa amefilisika. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia, na hii ni adabu ya tatu, ni pamoja na kutubia au kujisafisha na yale uliyoyafanya katika mabaya kabla ya kwenda kwenye safari hiyo ya haji. Bado tuna mengi ya kusema katika mlango huu wa adabu safar, lakini kwa muda ambao tunakadiria kukuletea vipindi vyetu leo tukomee hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaanzia hapa ambapo tumekomea leo, maana mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.